Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ani wakati tumekutana kwa zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Wema Sepetu pamoja na mamake mzazi lakini pia Manunu. Unajua bana Wema Sepetu na mbwa wake ambaye ni Manunu anashamfanya kama vile ndo watu wasema kama vile mwanae. Ndio maana kuna mtu hapa anasikika kwa pembeni akiwa anachukua video anamwambia kwamba Manunu amekuja bibi yako. Kwa maana yake Manunu ndo mtoto wa Wema Sepetu. Ni kwa sababu kashamzoezesha, ndio maana kipindi kile ambacho mwanadada Wema Sepetu aliweza kumpoteza huyo mbwa wake, aliweza kutoa mpaka dau la milioni 3, atakayempata basi ataipata hiyo pesa. Ni kwa sababu kashamzoea na anafanya kama vile ndo mtoto wake. Sasa waja bana, baada ya kuona kama Wema Sepetu huyu mbwa anamfanya kama vile ndo mtoto, wamekuja na maneno yao jamani ya shombo, si unajua zile wanaambia kwamba kwanza mbwa kwa dini ya Kiislamu ni haramu, kwa nini wewe unakuwa naye halafu unampa nafasi kubwa sana kana kwamba eti ndo mtoto wako? Hicho kitu kikweli unakosea sana mwanadada Wema Sepetu, maana mbwa kama mbwa ataendelea kubaki kama mbwa tu siku zote na hawezi kupata hiyo heshima ya kufananishwa na mtoto. Halafu kibaya zaidi wewe unaenda mbali unasema kwamba huyo ndo kila kitu na ndo mjukuu wa mama yako. Hicho kitu kwa kweli unakuwa unakosea Wema Sepetu. Ni video imeweza kupostiwa Wema Sepetu akiwa na mama yake mzazi, lakini pia na Manunu kwa pembeni. Mama yake akawa anamtishia yule mbwa akawa anakimbia, na watu wanasema kwamba Manunu bana huwa anataka yeye ndo akae tu na mbwa, na Manunu huwa anataka yeye ndo akae karibu na Wema Sepetu na si mtu mwingine. Yeye anaombea kila muda wote awe na Wema Sepetu. Akiona mtu mwingine anaenda pale, basi anahisi labda anataka kumfanyia kitu chochote kibaya mwanadada Wema Sepetu. Tuangalie kwanza video tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Kumbe unaogopa, njoo.
Kanaogopa kashenzi. Kapumbavu wewe.
Nikutie mangumi.
Nani?
Nani kaja ka bibi yake?
Mmenani?
Nani kaja ka bibi?
Mmenani?
Fanya nini mami?
Mchele uko wapi?
Eh, mami. Mchele inabidi kwanza hapa tuongee vizuri.
Kama mtaka kuangalia, wakasema kwamba eti nani kaja kwa bibi yake jamani. Wasema kwamba du, nimecheka kweli kweli. Kwa sababu muda ambao anatumia Wema kumlea Manunu, heri angeenda kuchukua mtoto yatima akawa anamfariji, maana wapo wengi sana ambao wanahitaji kulelewa. Sio shida za kuanza kuchukua mbwa na kuanza kumlea. Ni bora ukatafuta mtu kabisa ambaye ana mazingira magumu ukamlea ukamfanya kuwa mtoto wako ili aweze kupunguzia maumivu kabisa. Kwa hiyo hapa anampa ushauri Wema Sepetu kwamba kuna watoto wengi sana ambao wanahitaji kupata malezi, kuna watoto wengi sana ambao wanatakiwa kulelewa. Lakini sasa wewe kwa sababu umeshaamua kuchukua kuendelea kulea mbwa, ni bora ungeamua tu kwenda kuchukua mtoto ambaye bado ni mdogo, ambaye hana wazazi. Kuna vituo vya watoto yatima wengi sana wanahitaji kupata misaada kama hizo. Kwa hiyo ukishachukua mtoto kama yule, basi atakupa furaha, maana atakuwa akikujua wewe ndo mamake mzazi. Labda anaogopa sometime, unaweza kuchukua mtoto labda akawa na matabia ya ajabu, kumbe ukoo wao kule ndani kuna vitu vya ajabu ajabu, na yeye Wema Sepetu anaogopa asije akamtokea mazonge, majitu mengi mengi ya ovyo, akaanza kujuta kwa nini alifanya maamuzi hayo. Of course hashindwi, ila huenda ipo siku atafikia maamuzi hayo. Sasa mbona analea tena wawili, ila kwamba ila unajua kulea si ya serious dogo, huyu mtoto si wa kumzaa, anytime any day anakugeuka. Kama kafiwa na babake na mamake juu, mtoto alitupwa amchukue akiwa kids, mtoto yule amlee na mfanye kuwa mtoto wake. Amchukue mtoto ambaye hana wazazi ili aweze kumlea au mfanye kuwa mwanae, ila sio kufikia hatua wanaweza kuita mbwa ndo mtoto wako. Wasema usiseme hivyo ndugu yangu, alichukua kwenye kituo cha kulelea watoto kachanga akakabidhiwa, Sasa hivi kakuwa mdada kabisa, jeuri acha tu, na hajui chochote kuhusu yeye. Nisijeenda mbali cause ni public. Okay, so kwamba usiseme hivyo na ndugu yangu. Okay, anasema kwamba ambaye amemshauri kwamba Wema Sepetu akachukue mtoto kituo cha watoto yatima, bado mdogo mchanga, amchukue aweze kumlea. Lakini hapa anamwambia kwamba yeye ana ndugu yake ambaye alichukua kwenye kituo cha kulelea watoto yatima akakabidhiwa. Sasa hivi kakuwa yule mtoto amekuwa mdada kabisa, afu jeuri acha tu, na hajui chochote kuhusu yeye. Nisijeenda mbali cause ni public. Asije akaongea mambo mengi, mwisho siku akaharibu, akatoa siri ya kambi. Kwa hiyo hapa anakuambia dadake ameshamkuta baada ya kuchukua mtoto ambaye yule mtoto bana alikuwa ni mtoto yatima, alimfuata kwenye kituo, lakini mtoto ameshakuwa mtu mzima na haelewi chochote kuhusiana na huyu yule mama ambaye alimchukua kumlea. Inategemeana pia ni kubahatisha by the way, kwa sababu unakuta mtoto ana tabia labda lesi amelisi tabia za mamake na mamake umjui alikuwa waaje, amelisi tabia za babake, hujui babake alikuweje, au bibi yake, ukoo wake, huko watu wa nyuma, na hujui wewe ndugu zake walikuwa na tabia zipi. Unakuta ni wajeuri, wakorofi, wajuaji kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta wewe unakuwa unaishi na mtu ambaye ni wa ajabu. Wasema eti nani kaja kwa bibi yake, ila kwa kweli da unaweza kuta Manunu naye ana mganga wake, mbona hivyo jamani? Wasema kwamba kwa nini hii, kwani hii nayo ni habari? Mama zetu huku Swahilini kuto kukimbizana na maumbwa, mbona hamwaposti? Kwamba hii nayo imekuwa ni habari kweli mpaka mnaanza kuposti mitandao ya kijamii, wakati huku kwetu mitaani mama zetu wanakimbizana na maumbwa koko, lakini mbona hamja kuposti hata siku na moja? Nasema Mungu amjalie na yeye mtoto inshallah. Wasema kuna siku Wema ataitwa mama, trust me. Ipo siku Wema Sepetu ataitwa mama na yeye. Ni swala la muda tu, kikubwa ni uzima na kumwomba yeye Mwenyezi Mungu atoaye riziki, kwa sababu tunaamini hakuna chochote ambacho kitashindikana, kwa sababu Allah ndio mtoa riziki siku zote. Kwa maana yake anakuambia Wema Sepetu ipo siku na yeye atakuwa na mtoto wake, atakuwa na familia yake, atajivunia kuwa na damu yake ambaye amemzaa yeye mwenyewe. Hicho kitu kitawezekana tu kwa sababu Mungu ndo anayepanga riziki, Mungu ndo anayepanga nani ampe nani asimpe, ila Wema Sepetu zamu yake itafika tu na yeye atakuwa na mtoto wake. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.